Buda, mimi nakwambia hapo Kongo, kuna fagiliwa kufagiliwa, lakini sasa kuna mamori wamebambika yao yote, unacheki. Sasa hapo watu wa kilo, buda, watu wako site kutoka mbalimbali wamefika inadi mbaya.
Na sasa wewe vile umekuwa ukienda huko, ni issue gani imekuwa ikikupeleka? Maybe unaendaga kuona ama umeenda tu kutafuta kakitu kako?
Jo, mi siwezi toka huku nilipe Ferrari niende nione. Pale nikimi pia nikiingia ni shughuli.
Au umeenda shughuli?
Juu we usikii chumi iko na point. We usikii kakola mtu kadogo hivi kigonga ni 31. Sijui umejua vijana hawakuelewana, wadai kukua.
Mm.
Mtu anakula juu, mwingine anataka kule katikati, mwingine anakula chini kabisa.
Na ni gorofa eh.
Si unajua hapo pia kaoda hakuna, lazima kitu. Saa vile walishakula chini, huyu kijana alikuwa anagonga floor.
Mm.
Dakika kiasi akamwagika na hiyo floor chini. Yeah, alidedi hivyo hivyo. Unaona hizi mbavu zake hizi zilivunjika katikati zote.
Mm. Ai. Alifunikiwa ama tu alikuja akatolewa?
Si ikabaki tu ametesi, walimtoa wakamweka kando, wakaita masanze wakakaa.
Mm.
Masanze pia wakajaribu kupigia ambulance ikatokea.
Mm.
Wakasema huyu ashadedi hawezi beba.
Mm.
Ikabaki Land Cruiser imetokea.
Mm. Alikuwa kijana wa age ka umri gani?
Hii tu eji yetu tu.
Lakini unajua sahii unajua it's high time by the gava inafaa ikuwe ina protect boy child. Juu unapata sahii kupata job msee ni hard sana.
Jo.
Na unapata boys kama wewe sahii unaona unajituma, unatoka hapa Kariobangi unaenda mpaka Makongeni, si ati hata umeitwa job, ni wewe unajipeleka at least upate ile kitu yako yenye unaweza survive nayo, ulipe nyumba ama mavazi, si ndio?
Si ndio?
But sahii niliona government ilikuja na ile project ya Nyota. So far hata hatujaijuaga hiyo do inakuaga ama ni aje.
Hiyo do mimi esweli nikamianga kwa tenje, unaona?
Aha.
Hadi mimi yenyewe hizo vitu aliniambia niingie Dandora kwa chief.
Aha.
Tukaingia hivyo.
Mm.
Meeting ilikuwa after hiyo meeting walisema do itakam.
Aha.
Hadi wa leo haijatokea.
Mpaka wa leo, si ndio? Yo, what's up guys, ni aje? Ni Kolo hapa hivi Creative Television, na tunawaambiaga siku zote manze, hii ni channel number 1 ya mtaani. Ukiwa pale hivyo youth man, unaweza come to share story yako. Huwezi jua mtu ana watch video, si ndio? Maybe inaweza kuwa hii, inaweza kuwa plug.
Si ndio?
Kuna msee anaweza watch video yako pale hivyo, maybe kuna ile kitu ulikuwa unataka 1 2 3 labda i come through, si ndio?
Kabisa.
Yeah man. So welcome Creative Television. First of all, hii ni siku yako ya pili kuingia kwa show ya Creative Television. Una feel aje?
Mi bado na feel too proud, na feel yani niko tu sawa.
Uko fiti?
Niko fit.
Tukianza saa nini wenye kuna watu wanakujua pale walishai watch kipindi yetu na wewe, labda leo kuna wenye wamekam wageni, unaweza tuambia jina yako tukisonga?
Mimi unaweza niita Eddie.
Mhm.
Penda bado FB unaweza niita Ancho.
Mhm.
Hizo zote ni zangu.
Oh. Hancho, umesema wewe unaitwa Hancho. Hancho, wewe unafanya shughuli gani huku mtaa?
Kwa tu, ni kwa sol tu kiasi kiasi tu.
At least ndo inakuweka unapata ile kitu hauna.
Si ndio?
Yeah. So hii December unaonaje? Jua imewaka msee.
Juu imewaka hadi siku hizi mimea imetoa color green. Siku hizi imeanza kubadilisha color.
Ile green color inapotea juu unajua mvua, unajua isiponyesha, unajua mimea inategemeaga mvua, na once mvua inyeshi inakuwaga ni noma sana.
Inapotea juu. Hii ni noma sasa, ni ngori jo.
Si ndio? Yeah man. So tulikuwa na story na wewe juzi hapo hivyo ukaniambia vile kumekuwa kuwa na maishu pale Makongeni, na at least leo nikawa umekuwa free na umekaa show yetu.
Jo. Leo nimekuwa free lakini sijakuwa free vile sana. Mguu iko na kipancha kake pia.
Oh, imekuwa so nini ilifanya mguu?
Ni yale tu ya kutafuta tu hii mashughuli tu hivi kujituma tu.
Oh, hiza manze saja atashughulikia. But I hope ulishaenda usi vitu zikakuwa fiti.
Bana. Jo. Jo bana.
Mm. Kwa hivyo uliumia sana?
Sikumia sana, ni ile tu kiasi lakini unajua haiwezi jua ni kiasi aje.
Oh, kweli. I hope madaktari walifanya shughuli yao na mambo itakuwa fiti, si ndio?
Kabisa.
Yeah man. So kuna ile story ulikuwa unaniambia mulikuwa pale Makongeni na vitu zili happen most sana. Maybe kuna wenye wana watch pale hivyo wanataka kujua story behind the story pale hivyo Makongeni, nini ilikuwa ina happen?
Kama Makongeni ilikuwa inagongwa jo.
Finya hiyo betri ya chini.
Makongeni sasa ilikuwa inagongwa, unaona kugongwa.
Chini hivi.
Sasa vijana, mjua vijana wengi baada wa kupata link huku inagongwa saa.
Oh, eh.
Wenye walikuwa na rada watu hadi hawakuwa wengi.
Na sasa hebu kwanza tu nikurudishe nyuma.
Tuseme
Makongeni ilikuwa inabomolewa juu ya nini?
nadhani pale gava inataka kujenga affordable houses.
Oh, kweli.
Inatoa ile ya Moi. Juu zile zilikuwa zile Moi alijenga.
Kweli.
Saa Ruto sahii anadai ajenge hizo magoro zake refu refu. Umejua yeye alijenga kai shule, unaona venye shule ime hivyo.
Na sasa nikuulize, hii program ya kujenga imekam lini? Yaani ya kubomolewa.
Hii kitu Ruto ndiye alianza tangu Ruto aingie urezo. Yashatupeleka na rada hii shughuli ya kubomoa bomoa. Jo.
Ijafurahisha
Ijafurahisha wasee hadi si bado tunalia tumelia.
Unajua saa Kitumbani kuna wale watu wenye wamezaliwa pale, kuna wale watu wamegrow pale, kuna wale watu wanategemea hiyo estate, si ndio?
Ndio.
But sasa unapata announcement ya one day inabadilisha kitu imekaa pale pale for many years na inaenda kuumiza wasee juu unapata kuna wasee walikuwa na keja hapo walikuwa wanategemea, kuna wasee wamegrow hapo wanajua hiyo ni mtaa yao. All of a sudden vitu zinaenda zinabadilika, si ndio?
Ndio.
Yeah. So sometimes unajua gava pia inafaa inachukua another way, soft way ya kutoa wasee mahali, si ndio? Niliona clip fulani manze, kuna madha fulani alikuwa analia, kuna wasee wadi wana nini mfugo pale hivyo. Kuna jamaa niliona ana mang'ombe sasa anashindwa hata hizo ng'ombe alikuwa anapeleka wapi sasa.
Si hadi pale ilikuwa na ng'ombe.
Zilikuwa, si ndio?
Zilikuwa na ng'ombe juu kila kona ulikuwa na kanyaga ilikuwa shonde ya ng'ombe.
Kweli.
Jo, na zilikuwa si ati ng'ombe tu ni ng'ombe moja, zilikuwa ng'ombe mingi. Yeah, vile mimi nilikuwa naona hapo juu kila kona ukikanyaga ni shonde tu ya ng'ombe.
Kweli.
Jo.
So juu wewe umeshafika pale, maybe hebu tuambie tu from day one vile umeanzaga kwenda huko, nini umekuwa ukiona huko?
Ivan vile mimi niliingia, niliona vijana wenyewe wanajituma.
Kweli.
Kweli kweli. Juu design ya kijana na kugongea chuma. Hizo mawe zimwagike saa baki na hii chuma. Yenyewe wewe unafurahia. Unaona yenyewe huyu kijana ako na stamina.
Kweli.
Jo. Na ya pili bado pale kuna bado hakuna pale muongo.
Mwongozano.
Hakuna muongo. We, pale ukiambia msee hii ni mali yangu.
Ni hivyo.
Yenyewe ni hiyo, hakuna mtataguza, ni hiyo tu ni yako.
Kweli.
Kweli kweli.
Na sasa wewe vile umekuwa ukienda huko, ni issue gani imekuwa ikikupeleka? Maybe unaendaga kuona ama umeenda tu kutafuta kakitu kako?
Jo, mi siwezi enda siwezi toka huku nilipe Ferrari niende nione. Pale nikimi pia nikiingia ni shughuli.
Au umeenda shughuli?
Juu we usikii chumi iko na point. We usikii kakola mtu kadogo hivi kigonga ni 31, 31 ukipiga na hizo
31, 31 what?
ukipima inatoka 31 kg.
Hey.
Unadhani hiyo ni kichele ya.
31 kg sasa hiyo inakupatia do ngapi?
So ina multiply na 55.
Na 55 bob.
Yeah.
So per kilogram ni 55.
Yeah.
Oh.
Yenyewe unaweza toka dina hiyo kwa kikola mtu kimoja hivi. Unaweza toka dina bob kitatu zako.
Kweli.
Na tunaendanga asubuhi, tunatoka huko kitu 6 jioni. Uniambie.
Kwa hivyo hiyo masaa unakuwaga umesha pata machuma zako naenda tu kuzipima.
Jo. Unazipima hapo pia. Yenyewe masaa zingine ukienda leo tunaambiwa hadi do imeisha. Wewe hapo kwa kilo.
Oh, kwa hapo kwa kilo. Kweli. Na sasa hebu niambie, kuna hiyo siku tumekuwa na wewe ulikuwa unaniambia kuna vitu zimekuwa zikihappen huko mbaya mbaya, maybe unapata kuna wasee wana dedi huko.
Hiyo saa imekuwa third day.
Third day ya ubomozi.
Sijui umejua vijana hawakuelewana, hawadai kukua. Mtu anakula juu, mwingine anataka kule katikati, mwingine anakula chini kabisa.
Na ni gorofa eh.
Si unajua hapo pia kao na kuna lazima kitu. Saa vile walishakula chini, huyu kijana alikuwa anagonga floor. Dakika kiasi akamwagika na hiyo floor chini.
Mwenye alikuwa juu ama mwenye alikuwa chini?
Mwenye alikuwa juu kwa floor alimwagika tu, hiyo hali ya kugonga floor ianguke na chuma. Yeye pia akamwagika na hiyo floor. Usikie. Yeye alidedi hivyo hivyo. Unaona hizi mbavu zake hizi zilivunjika katikati zote.
Ai. Alifunikiwa ama tu alikuja akatolewa?
Si ikabaki tu ametisi, walimtoa wakamweka kando, wakaita masanze wakakaa. Masanze pia wakajaribu kupigia ambulance ikatokea. Wakasema huyu asha dead hawezi beba. Ikabaki Land Cruiser imetokea tena.
Alikuwa kijana wa age ka umri gani?
Hii tu age yetu. Juu yeye pia alikuwa na gengi yake. Walikuwa na mura nayo.
Oh, kweli. Lakini unajua sahi unajua it's high time by the gava inafaa ikuwe ina protect boy child.
Juu.
Juu unapata sahi kupata job msee ni hard sana. Na unapata boys kama wewe sahi unaona unajituma, unatoka hapa Kariobangi unaenda mpaka Makongeni, si ati hata umeitwa job, ni wewe unajipeleka at least upate ile kitu yako yenye unaweza survive nayo, ulipe nyumba ama mavazi, si ndio?
Si ndio?
But sahi niliona government ilikuja na ile project ya Nyota. So far hata hatujaijuaga hiyo do inakuaga ama ni aje.
Hiyo do mimi eso ilinikamianga kwa tenje, unaona?
Aha.
Hadi mimi yenyewe hizo vitu aliniambia niingie Dandora kwa chief.
Aha.
Tukaingia hivyo. Meeting ilikuwa after hiyo meeting walisema do itakam.
Aha.
Hadi wa leo haijatokea, haijaitokea.
Mpaka wa leo, si ndio? But nakumbukaga hiyo time yenye watu walikuwa wametumiwa message waende huko hivyo wafundishwe vitu zenye watafanya. Niliona wase wakisema do itatumwa, hata niliona zimepostiwa, walikuwa wanasema the following week do ilikuwa inafaa kuanza kukam. Unaweza ambiaje kwanza gava kuhusu hiyo Nyota project?
Jo hapo naye anafaa malize tu. Alishaanza, si pia tukaweka akili yetu huko. Inafaa tumalizie pia, si tujipange wenye na hiyo do.
Vile mna kweli.
Juu kuna mahesabu zingine tulishapiga venye tuambia hiyo inafaa itokee, si ndio?
Ikroke.
Vile wewe ni kijana lazima ukuwe na mahesabu zako pia.
Kweli.
Tu.
Na wewe sasa sahi tuseme for example, sahi kama kuna mtu anawatch video tuseme imeenda viral, jue ni mtu wa bidii, unaweza unatoka hapa mpaka Makongeni, umeamua uwezi iba mtaani, umeamua kujituma na ile job at least yenye imetokea. Sahi kama kuna mtu anawatch video pale hivyo anataka kusupport, first of all unaweza kupataje? Second, msee ni job gani yenye unaweza tamani msee akupee, ama ni support gani unaweza tamani kwa msee?
Mimi kusema kweli, mimi kwanza job msee akinijenga tu saa hii udriving, mimi nimesomea driving.
Umesomea driving? Aha. Gari gani?
Hizi ni saa hii nimebaki na moja, nadai nimalize kwanza ndo yani ile nadai nimalizie ile tinga tinga.
Aha.
Hizi lori, forklift, hizi lori hizi zingine hizi nimesomea hizo najua.
Forklift. Aha. Unajua, aha. Kweli?
So hiyo forklift nikimaliza hizo, mzungu akinitaja tu mboka natokea.
Aha. Kweli.
Yo.
Kwa hivyo sasa tu experience yako nimekuja kunotice kuna watu wamesoma hapa nje na kuna watu wako na marishiti zenye nafai kuwapatia job, ni ile tu portal za job ama space za job ndo zinakosekana. Ni kweli, si ndio?
Kweli kweli.
Yeah, so we sahi in case kama mtu amejitokeza pale anataka kupatia job, uko free?
Frog, sahi niko free. Anidungia tu, ananidungia tu kwa tenje tunaongea.
Unaweza peana namba hapo hivyo kama kuna msee kampuni nataka driver, kama kuna msee anataka personal driver, yani mahali popote mwenye driver inatakikana, peana namba.
Si ndio? Ananidungia tu, namba yangu ni 07 120 66 225. Narudia tena ni 07 120 66 225.
Kweli.
Ukinipigia hiyo unanipata bado iko hadi WhatsApp.
Kweli. Yeah man, so nikikuuliza tu maybe tukisonga, ni struggle gani maybe nyi kama youth mnapitia hapa mtaani yenye gava ijuagi?
Yeah. Sisi kama mayouth kustruggle lazijuu juu unaona ya mboka kutafuta kazi hiyo gava ijui.
Kweli.
Juu unapata vijana asubuhi, kijana amerise 6 ya ametulia. Nenyewe ile sound effect Raila alisemanga ati kijana akiamka ni bangi. Hiyo kukosa mboka ninafanyi ikue.
Kweli. Ikue.
Unapata gang isha rise inafaa iende mboka, lakini hiyo fumo mboka hakuna.
Hiyo mboka hakuna, unashindwa utaenda wapi?
Inabaki tu amewasha tire. Jo.
Kweli. Yeah man, so tukimalizia show sijui nini unaweza ambia Wakenya pale, waambie gava na tukimalizia.
Mi naweza tu ambia gava aje anafaa pawa, vijana wanafaa wapangwe na kila kijana anafaa kuwe na mboka yake. Asiwazie mwengine.
Kweli.
Juu kama uko na yako huwezi wazia mwengine.
Kwa uwezi wazia mwingine.
Si ndio?
Kweli.
Hiyo.
Yeah man, kwenye watch video manze umesikia story. Mayouth by the way wanateseka sana. Na tuliambiaga Creative Television inakuwaga ni sauti ya vijana. Unajua wewe ukiwa pale hivyo mtaani unaweza tamani kufikia Citizen uhaya story yako, kufikia KTN, ufikie KBC, ufikie K24, lakini ni hard. But ukiangalia Creative Television iko hapa hivi, unaweza kama ushare story yako, maybe ujui mtu ana watch, si ndio? Msee anaweza come through manze akupige support. Alafu kwa mayouth manze, siku zote manze tutakaza tu, tutang'ang'ana. Wewe ukiwa na energy pale hivyo, make sure umepiga shughuli yako daily unafanyaga, si ndio? Si unaona wewe unasema unatoka hapa hivi Kariobangi unaenda Makongeni.
Kabisa. Jo.
Ikifika jioni uko na kitu yako. Hakuna mahali popote mtaani watu watalia tu umewaibia, si ndio?
Kawo mtu.
Yeah, manze watu wajitume tu na siku zote itajipa siku zote manze. Until next time, jobless.
Jo.